Inayofuata Hussein Qais. Sura Taha 111. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنت الوجوه للحي القيوم. وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث له ذكرا. فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه. وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك، إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa fadhila yake Mwenyezi Mungu tumemaliza mchujo wetu, na pale pale tulipomaliza majibu yamepatikana. Hapa mambo manne yalikuwa yakitizama: tajwidi, yani ahkam, maqamat, fasaha na sauti. Sauti ina maksi 15, fasaha 25, ahkami 40 na makamati maksi 20. Maksi 20. Na majibu ya kila mtu yapo, tutatuma kwenye grupu ya khidma, kila mtu ataona inshallah. Na utaratibu huu tulioweka, ikiwa watu wawili watapata maksi sawa, ikiwa mfano mtu amepata maksi 99 na mwingine akapata 99, wamepata maksi sawa, nani awe wa kwanza, nani awe wa pili? Kwenye hii system tulioitengeneza, tumetengeneza moja kwa moja yule wa kwanza kwenye ahkami ndio mshindi wa kwanza, hata kama wote wamepata 99. Kimfano, watu wawili waliopata 99, wa kwanza kwenye ahkami kapata 39 na mwingine akapata 38. Kwa hiyo automatically hii kompyuta itatengeneza aliyepata 39 awe juu ya aliyekuwa 38. Na ikiwa wote wawili wamepata 39 39, kompyuta itaangalia sehemu ya pili ambayo ni fasaha, ina maksi 25. Je, katika hawa wawili nani aliyepata zaidi? Kompyuta itamweka juu. Ikiwa nako hapo wameshikana 25 25, pataangaliwa kwenye makamati. Aliyepata zaidi kwenye makamati kompyuta itamweka juu. Ikiwa nayo imeshikana, itaangaliwa kwenye sauti, kwenye maksi 15 za sauti, wewe umepata ngapi na yule kapata ngapi? Aliyepata zaidi kompyuta itamweka juu. Kwa hivyo niruhusuni moja kwa moja nitaje mshindi wa tatu, Adam Juma. Adam Juma amesoma kwa riwaya ya Warsh, sura alosoma Surati Ibrahim aya 23. Ahkami kapata 35, makamati 19, fasaha 20 na sauti 15, jumla maksi 89. Wa pili Samiu Musa, ahkami 39, makamati 18, fasaha 22, sautu 14, jumla 93. Na Samiu si kwamba makamati ya juu kapata 18, ila alichokifanya hakupita makamati 4. Kweli sio kweli? Njoo kata hapa kwenye maiki. Kweli sio kweli? Na hapa tulisema mwanzo kama hukupita makamati 4 kwenye kompyuta, kuna mahali adamu itimami arba makamati inakukata maksi 4. Kweli Sheikh? Manake ungepata 4 hizo ungekuwa na 22 kwenye makamati. Sawa Sheikh? Kwenye fainali kule kama ukienda hilo liingia akili. Na sio hapa, Malaysia hivyo hivyo, South Africa hivyo hivyo, Qatar hivyo hivyo, Morocco alipokwenda shekhe hivyo hivyo. Ukishalijua hili watakuogopa huko nje kama wanavyomwogopa huyu bwana. Huyu bwana kila mashindano akienda wanatamani wamfukuze sasa hivi. Sasa mshindi wa kwanza ahkami maksi 37, makamati 19, fasaha 23, sauti 15, jumla maksi 94. Amesoma surati Taha aya 111 na mpaka 123, na dakika alizotumia dakika 4 na sekunde 44. Nani huyo aliyesoma surati Taha? Hussein Qais.
Takbir, takbir! Na huyu ndio imamu wetu hapa msikitini, na yeye ndiye atakayetuwakilisha siku ya fainali insha Allah. Mshiriki wa kwetu, simama shekhe, simama shekhe, njoo hapa. Wanakujua ni imamu, lakini hawakujui kama wewe ni mshiriki wa fainali. Kwa hivyo mshiriki wetu Sheikh Hussein Qais atatuwakilisha kwenye mashindano ya tarehe 28 mwezi wa pili. Wakati ule anaishi Kenya 2000 na ngapi na saba, 2008 alishinda hapa. 2000 na ngapi Sheikh? Kwenye 2010 na kitu hivi alishinda mshindi wa kwanza hapa miaka hiyo, na leo ameshinda tena. Hii inadhihirisha msikiti wa Idrissa unao imamu kamili Sheikh Hussein Qais. Alf mabruk, Mwenyezi Mungu akubarikie. Washiriki watatu njooni mpige picha, na sio watatu tu, tutataja watano. Tarik Isa Mkana mshindi wa nne, na Ramadhani Salim Omar mshindi wa tano, maksi 86 na 85. Njooni huku bwana, katika mashindano yetu atapata dola 5,000. Na Sheikh Kaisi, waumini wako mashahidi, tunataka dola 5,000 zilete hapa msikitini. Uje nazo hapa. Mara zote wageni wanazichukua wanaondoka nazo. Sasa zibaki, hilo jukumu tunakupa, na waumini itawapa ruhusa kukabe kama hujaleta mzigo, uje nao kabisa hapa hapa. Mshindi wa kwanza dola 5,000, mshindi wa pili dola 3,000 na mshindi wa tatu dola 2,000. Na washiriki wengine wote nao pia watapata zawadi inshallah. Na kuombeni waumini wote ambao mko hapa muwe watu wa kupeleka salamu hizi ya kwamba tarehe 28 asubuhi tukijaliwa, Jumamosi ya pili ya Ramadhani, tunakuombeni nyote mhudhurie katika ukumbi wa Julius Nyerere pale Posta, karibu na Wizara ya Mambo ya Ndani, karibu na Wizara ya Mambo ya Ndani. Na pia tarehe 1 mwezi wa 3 uwanja wa Taifa kwa Sheikh Nurdin Kishki, kuna jambo pale kubwa linafanyika kila mwaka. Mwenyewe anasema ncha kwa ncha, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa. Kwa hiyo sote napo tunaalikwa tuhudhurie, na mtoto wake yuko pale. 7 qiraati leo tuliziona akiwabomoa watu na Qalun na Warshi. Imefika na shekhe atapata salamu kwamba mambo yako vizuri, mambo yako vizuri. Tunawashukuru majaji wetu Said Hassan Ahmad na Hashim Al-Ahdal Said pamoja na Abdurrahim. Wale ni majaji katika uwanja wa Taifa kwa miaka kadhaa wapo. Tumewaomba kwa dhati ili wapate kuangalia makosa yetu kwenye ujaji, makosa ya system, na hii system pia itatumika pale vile vile. Kwa hiyo nao wamekuja kuangalia wapate kujua matatizo yake, wapi turekebishe. Hayo ni ya kutizama, lakini tunawashukuru sana na tunawashukuru taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kuweza kuwa mdhamini pamoja na kutuletea majaji. Kadhalika wadhamini wetu wote tunawashukuru, Mwenyezi Mungu awalipe.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، وفقنا للصيام والقيام.